Watoto wangu waimbaji leo, na kuna program kati ya tarehe 17 kuna mwaliko wa bunge, tunasubiri tarehe 10 watuambie ili tuende. Sasa tukawa na wakati nimeenda, kiatu changu kamba yake ikaachia, kwa nikaenda kutafuta fundi wa kunishikia. Nikaenda nikakuta yule ndugu ameungua uso mzima, yani ameungua, yani sura yake imekunjamana, yani maana uso wake uliungua. Nikamuuliza, ndugu, ulipata lini hiyo ajali? Wakati ananihudumia pale, akaniambia nilipata nikiwa mdogo, nikiwa na miaka 2. Akaniambia unaona kama ni ya juzi juzi, lakini mimi nimepata nikiwa na miaka 2. Ni mtu aliyezaliwa kati ya 88, ameniambia na miaka kama 33 hivi sasa. Akaniambia mwingine waliyepata naye hiyo ajali ni shoti ya umeme iliingia ndani, mwingine yule alikufa sababu anasema aliungua eneo la tumbo kwenye kitovu, kwa hiyo hakuweza kusurvive. Yeye ndo akabaki na makovu usoni. Maana yake huyo alinusurika, aliokoka kutokana na ule moto. Hello. Haleluya. Unajua si rahisi uone nini Mungu amekufanyia. Mara nyingi kwa sababu hatujui Mungu ametutoa wapi, tunalalamika kwa mambo madogo. Lakini umetoka mbali. Yawezekana usingekuwa umeokoka leo, tungeshakusahau. Unaelewa ninachosema? Yaani kuna wakati adui alikuwinda kabisa akumalize, Bwana akakunyakua, akakutoa kwenye mateso, akakuokoa, ukaishi. Amen. Amen. Haleluya. Sasa kule kunyakuliwa kule, ule uokovu uliopokea unaitwa utukufu. Ngoja nirudie tena. Nirudie tena. Ukitaka kujua wokovu umebeba utukufu, angalia mtu anaokoka akiwa na maisha magumu sana. Mtu anaweza akaokoka amechoka. Waswahili wanasema choka mbaya. Anaweza akaja mtu ambaye hatamaniki. Wakati mwingine amekuja ni kichaa, amekuja na magonjwa fulani, amekuja na vifungo, yani hali yake ni mbaya. Lakini anapopokea wokovu, kila siku anapoendelea mnaona mabadiliko. Yesu asifiwe. Leo nilikuwa naongea na mtoto mmoja, nilimfundisha na akabatizwa. Nikamuuliza, nini unachosikia sasa? Akaniambia baada ya ubatizo, niambia kwanza nimeomba sana na nasikia kuomba, nasikia nimebadilishwa, najisikia mpya. Najua maana yake nini? Utukufu wa Bwana uko ukiwa ndani ya mtu unambadilisha. Hello. Hallelujah. Hallelujah. Siku hadi siku unazidi kuwa mpya. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Hallelujah. Kwa hiyo umenusurika. Yamkini kuna mchawi alipanga kukuua Jumatano, wewe ukaokoka Jumamosi kabla ya Jumatano, au ukaokoka Jumatatu kabla ya hiyo Jumatano, Mungu akakuokoa. Wengine walitumiwa mapepo, na yale mapepo, unajua kazi ya mwivi ni kuharibu, kuchinja. Wakatumiwa mapepo ili wafe kabisa. Alafu Bwana akamtuma mtumishi wake, akaja akasema na wewe, ukaokolewa, ukatolewa yale mapepo yaliyotumwa ya kuue, ukawa hai. So mshangilie Yesu. Haleluya. Haleluya. Okay. Isaya 62 mstari wa 6 anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, hawatanyamaza usiku wala mchana.
Ninyi wenye kumngoja Bwana. Kuta zimeitwa sifa. Sifa ni nini? Hiyo ukiangalia sasa, walinzi wako kwenye kuta. Sifa ni nini? Wakati mwingine sifa tunasema ni nielezeje? Unapoongea sifa, kuna sifa za mji, kuna sifa za mtu. CV ya mtu inaeleza sifa za mtu, sifa za utendaji wake. Yesu asifiwe. Sasa hizi kuta anasema zitakuwa na sifa, maana yake zitaenea duniani. Zitaenea. Sifa za hizi kuta. Wameweka walinzi ili hizi kuta zilindwe, ziendelee kuwa sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa sifa niseme ni kufahamika, ni kujulikana, ni kusomwa vizuri. CV inaitwaje kwa lugha nyingine? CV maana yake sifa, yani unapoenda mahali wanakuambia leta CV. Kwa jina lingine inatajwa kama nini? Wasifu. Alafu kingine ndio. Curricula vitae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji kuwa sifa. Hebu ngoja niwaambie. Andika kusudio la Mungu kutuokoa, yani kutuletea wokovu, ni ili kutufanya sifa duniani. Ni ili atufanye sifa duniani. Manake wewe na mimi tuliookoka lazima tuwe sifa ya Mungu duniani. Usikae rejareja. Tumeandaliwa kuwa sifa duniani. Sasa maana yake kama wokovu ni utukufu, kuna namna fulani anataka huyu aliyepokea wokovu awe na sifa, awe kwa majirani, awe na sifa kwa watu walio mbalimbali, awe na sifa. Yaani uwe na sifa duniani. Kwa tafsiri nyingine, mtu mwenye sifa ni mtu aliyejulikana. Unaposema ana sifa, ni mtu anayesifika kwa mambo makubwa fulani. Haleluya. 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 Yaani dunia inamjua kwa sifa hizo. Ili nisikae sana hapo, nilikuwa nataka ufafanuzi tu. Soma kitabu cha Ezekiel 16. Ezekiel 16 uelewe haya, nitoke hapo kabisa niendelee. Ezekiel 16 anasema mstari wa kwanza, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auapia Yerusalemu hivi, asili yako, kuzaliwa kwako kunatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo. Hawa watu hawana wokovu, ndo maana yake. Anasema kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, na kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Mstari wa 6, nami nilipopita karibu nawe, sema nilipopita karibu nawe, Nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno, matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo. Nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako. Naam, nalikuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Kisha nikakuosha kwa maji, maana nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya taraza, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri, nikakupamba kwa mapambo pia, nikatia vikuku mikononi mwako na mkufu shingoni mwako, nikatia hazama puani mwako na pete masikioni mwako na taji nzuri juu ya kichwa chako. Hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kazi ya taraza. Ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nao ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikiria hali ya kifalme. Mstari wa 14 tusome wote, 1 2 3. Ukiona kuna uokovu na uko hapa na utukufu, anasema utukufu niliokutia. Ngoja nirudie mstari wa 14. Sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu. Bwana amekukamilisha kwa sababu ya ukamilifu ya utukufu wangu niliyokutia, asema Bwana. Natangaza sifa zako zikaenee kwa jina la Yesu. Sifa za biashara yako zikaenee kwa jina la Yesu. Sifa za utumishi wako zikaenee kwa jina la Yesu. Nisikia vizuri, si kama umenielewa. Unaweza ukawa ofisini alafu wanatafuta supervisor ni nani, wanatafuta manager ni nani. Kuna mtu ambaye sifa zake zinaweza kila mtu tu wakasema tunaangalia, hata mtu akasema tupige kura, wasema tumchague huyu, sifa zako. Afu wanapiga kura. Kuna kura nyingine zapita bila kupingwa. Zile kura maana yake wakiangalia wanasema waliopiga kura ni watu 45 na kura zote zimempa fulani, hakuna kura hata moja imeharibika. Sasa huyu mtu tayari kuna sifa alionayo inampa wale watu wote waseme ndio. Sasa sikia, Mungu kupitia wokovu na utukufu wake ndani yetu anatufanya kuwa sifa, na anasema nikakufanya kuwa sifa kwa sababu ya utukufu niliyokuwekea. Hello. Haleluya. Haleluya. Ukipokea utukufu wa Mungu sikia vizuri, sikia vizuri. Wengi mnakumbuka wakati ambao Eliya amenyanyaswa na wale manabii wa Baali na Ahabu na Yezebeli, na alikuwa hasikilizwi.
Na unaona kabisa kuna manabii 450 wanaangukia Baali, wanafukizia uvumba na nini. Mungu wa Eliya hajulikani. Haleluya. Haleluya. Kwa tafsiri nyingine, utukufu wa Eliya ulikuwa hauonekani. Kwa sababu utukufu wa Mungu wa Eliya ungeonekana na Eliya angekuwa na utukufu. Lakini kwa sababu utukufu wa Eliya ulikuwa wa Mungu wake ulikuwa haupo, na yeye ule utukufu haukuonekana. Eliya alipata shida. Lakini tunaposoma kwenye Wafalme wa Kwanza 18 utaona Eliya akaenda kujenga madhabahu, mstari wa 30. Wafalme wa Kwanza 18. Nakupa mifano tu. Akaenda kujenga madhabahu. Alipokwisha kujenga madhabahu, mstari ule wa 30, Biblia inasema Eliya baada ya kujenga madhabahu ya Bwana iliyokuwa imevunjika, akasema na ijulikane. Yaani huyu Mungu hajulikani. Yupo ila hajulikani. Sasa baada ya kujenga madhabahu, baada ya kutengeneza mahali, na ijulikane ya kwamba yuko Mungu. Hello. Haleluya. Baada ya Eliya kuomba, Mungu wake akashuka kwa nguvu. Nisikilize vizuri. Hawakuimba yuko Mungu wa mbinguni, walisema yuko Mungu wa nani? Wa Eliya. Maana yake sasa Bwana akamtukuza Eliya. Sifa za Eliya zikaenea kwamba amewaua manabii wa Baali, ameshusha moto. Unajua ule utiisho wa Mungu wake kujulikana, aliwachukua wale manabii 450 akawachinja kama unavyopokea. Yaani hata heri kuku anaweza akajitetea. Walimnyokea hivi, wakachinjwa, chinjwa, kijito cha Kishoni wakachinjiwa pale, wakaisha. Wimbo ukageuka. Wimbo wako unaenda kugeuka. Haleluya! Haleluya! Walikuwa wanacheza cheza Yezebeli na kina Ahabu, wana manabii 450, wanasema tumuone Mungu wake huko kanisani anakoenda, acha tuone. Wakaabudu abudu, wakasema waganga ndio nafuu, uchawi ndio nafuu, lakini saa inakuja watamwimba Mungu wako. Nasema saa inakuja watamwimba Mungu wako, na hiyo saa si mbali. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni utukufu ulishuka. Okay. Neno utukufu maana yake nini? Neno utukufu maana yake ni kujifunua. Tafsiri ya kwanza, naposema nimeuona utukufu wa Mungu, maana yake Mungu amejifunua. Yaani hapa kila mtu amevaa nguo na huwezi kujua mtu mwenye kovu hapa. Huwezi kujua mtu aliyeungua tumboni ukamjua. Huwezi kujua aliyeungua mgongoni. Kuna wengine wamezaliwa na alama, huwezi kumjua. Lakini kama akijifunua, ndio pia mpendwa, uliwahi kuungua kumbe. Kuna mtumishi mmoja kwa bahati mbaya ni marehemu sasa hivi, akaoa mama mmoja na wakaishi. Sasa akasubiri mama anaweza akapata mtoto, hakuna. Lakini akafuatilia, mbona huyu sio kama mama mwingine? Baadaye sana sana wameishi sana, ndo akaja akagundua ana operation imeshuka karibia kutoka kifuani mpaka huko. Kumbe kuna wakati alifanya mchezo wa ujanani, kwa hiyo kizazi kikaharibika, kwa hiyo akaondolewa. Sasa yule mzee akawa anajuta sana, akawa anamfahamu, sema mimi sikumjua kabisa na nini. Nikasema hii ni ile ya Yakobo, alipelekewa usiku mpaka asubuhi hajui kwamba amebadilishiwa mke. Yesu asifiwe.
Lakini kama angekuwa basi kuna namna fulani mwanzo tu angejua, angemuuliza mpendwa, vipi? Mbona hapo una kovu? Sasa sijui alikuwa amelifichaje. Sasa sikia, inawezekana Mungu akajifunua kwa wema ama Mungu akajifunua kwa mapigo. Ngoja nirudie tena. Usimtegemee Mungu usimwangalie Mungu kwa jicho moja, kwamba Mungu huwa anajifunua tu kwa mema. Kuna mahali Mungu amejifunua. Wana wa Eli, wakati watu wanaabudu, utukufu wa Bwana umeshuka. Bwana anatembea kwenye hema yake. Wana wa Eli kwa sababu walikuwa wamecheza na vitu vya madhabahu, utukufu kwa wengine ulikuwa baraka. Wana wa Eli wakafia madhabahu. Utukufu huo huo. Nisikieni, tunafanya mchezo na Mungu sana, lakini iko siku Mungu anaweza kashuka hapa, kashangaa mtu ameanguka hainuki tena. Hello? Haleluya. Wana wa Eli wameonywa na baba yake hakuwa anasema, baba yake alikuwa kuhani, alikuwa asemi nao. Sasa wale wana wakawa wa vurugu tu, wanagusa vitu vya madhabahu hapa na pale. Siku moja Mungu alipojifunua, maana yake utukufu wake ulipokuja, wakafa. Wengine wakabarikiwa, wengine wakapona. Leo watu ni majasiri tu, amefanya dhambi anaingia. Wale mnaokumbuka mkesha mmoja hapa, tumeingia mkesha mgumu sana, na akawepo mtumishi aliyekuwa anaongoza ili anikaribishe. Na mimi nikaangalia mkesha ule hauna hamu ya kuendelea kukesha. Nikaona watu wazito, yaani ndio mmeanza saa 3, watu ni wazito sana. Nikakaa pale nikasema hivi, atanikaribisha asinikaribishe kwanza. Kaambia Mungu, leo kuna nini? Ndio Mungu ananiambia angalia kiti cha tatu kutoka mbele, nani amekaa? Nikaambia Mungu, ni si fulani amekaa pale, na uzuri huyo mtu alikuwa amekaa mwenyewe kiti cha tatu hapo. Kaniambia kabla hajaja mkesha hapa, ametoka kwa mwanaume, ndio amewaharibia ni mkesha. Kwa hiyo nikaja. Wangapi walikuwepo ule mkesha? Hakuna aliyekuwepo. Nikaja hapa nikasema kuna mtu hapa umeingia kwenye mkesha huu na hapa umetoka kwenye uzinzi ukaingia hapa, utoke mbele. Nimewambia watu wasimame. Yeye akanyamaza kimya. Nikasema sikia, yuko upande wangu hapa. Kapiga kimya. Nikasema kiti cha tatu hapo na yuko mwenyewe. Watu wakageuka kimya. Nikasema okay, hamna shida, isiwe shida. Nikasema kila mtu ainue mkono alafu aseme Bwana, mimi sina hatia, sihusiki. Baada ya kusema wainue mkono, akatoka spidi akakimbia mbele. Kwa nini? Ulikuwa unajikausha, ulitaka kufa mpendwa? Hapana, niliogopa. Hello. Yaani tumefikia hapo sasa, mtu anafanya mambo anakuja. Nakupa pole kwa sababu huu ni utukufu wa siku za mwisho. Huu ni utukufu wa siku za mwisho. Utakula watu wanaocheza na Mungu. Haleluya. Haleluya. Usifanye mchezo. Mungu mwenyewe amekwisha kusema utukufu wa nyumba hii wa mwisho utakuwa kuliko upi? Wa kwanza. Kwa pointi niliyoeleza hapa ni kwamba utukufu unaweza ukaja kwa maangamizi ama ukaja kwa baraka.
Uangalie kwako utakuja kwa namna gani, kwa maangamizi ama kwa baraka. Usifanye dhambi ukaizoelea. Tubu dhambi, acha dhambi, endelea na Mungu. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Haleluya. Haleluya. Isaya 56:10 hadi 12. Mungu anipe neema, nataka tuombe mahali. Isaya 56:10 hadi 12 anasema walinzi wake wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Husema, njoo, nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Nimeongea hili neno kwa maana hii, utukufu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Na ninaona kama nitakatikia hapa hapa, lakini niwe nimemaliza ninachotaka kusema. Hapa anaongea juu ya walinzi kwa mujibu wa Isaya 62:6. Andika, utukufu wa Mungu ndani yetu unalindwa, hauwezi kudumu peke yake bila kulindwa. Haleluya. Kwa hiyo lazima wawepo walinzi wenye kuulinda utukufu usiondoke. Na ndio maana tutakuja kuona mbele wakati sanduku lilipoondolewa, wana wa Israeli walivyokufa, kwa sababu waliondoa sanduku la nguvu za Mungu. Utukufu unalindwa. Na sifa za mlinzi wa kulinda lazima ziwe zifuatazo. Andika. Namba 1, mlinzi awe na uwezo wa kuona kiroho, awe na macho. Sema hivyo, awe na macho ya kiroho. Hilo la kwanza, awe na macho ya kiroho, sifa ya kwanza ya mlinzi. Haleluya. Sasa Biblia inasema walinzi hawa ni vipofu, wote pia hawana maarifa. Vipofu maana yake kuna watu wanatembea walishapoteza sifa ya ulinzi. Kwa hiyo utukufu wa Mungu umeishia kwa sababu hawaoni ili walinde. Okay. Ngoja nirudi pale. Nimesema kuta zako zitaitwa wokovu. Tuko pamoja? Na nikasema wokovu na utukufu ni vitu vinavyoenda pamoja. Sasa kama hizi kuta ni wokovu na malango ni sifa, hizi kuta ili ziwe wokovu, unaandika hiyo, ili hizi kuta ziwe wokovu zinahitaji walinzi ili waulinde huo ukuta, huo wokovu. Hello. Hallelujah. Mlinzi kibibilia, labda niseme hivi kwanza nimalize hiyo kwamba mlinzi atakuwa awe na macho, awe anaona, lakini pili awe na uwezo wa kuomba. Sikiliza, Ngoja niseme kwa tafsiri hii ya Biblia ya leo. Hivi niulize, wangapi wana mbwa nyumbani kwao? Asante. Mbwa anayelinda ni yupi? Ni yule anayenyamaza ama ni yule anayebweka?
Mbwa ananyamaza.
Eh?
Mbwa ananyamaza.
Ananyamaza ndo mlinzi? Okay, wangapi wanasema ananyamaza? Wangapi wanasema anayebweka? Haleluya.
Amen.
Utajuaje yupo? Utajuaje yupo?
Lazima abweke.
Rudia Isaya 56:10. Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu. Walio nini? Mwambie mwenzako, yamkini wewe ni mbwa bubu wewe. Ndio maana unaibiwa. Haleluya. Haleluya. Anasema hawawezi kulia, huota ndoto, ulala usingizi, tena upenda usingizi. Na mtu amelala usiku mpaka ameamka hajaomba. Na mbwa hao wanachoyo sana. Sio kasema nimekutukana, naongea andiko.
Amen.
Haleluya. Hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno lote. Pia hawawezi, wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Sasa sikia, namba 2, lazima uweze kuomba. Hii ndio inaitwa kubweka sasa, inaitwa kulia sasa. Yaani walokole, maisha mazuri ni kila tu raba sika baba, unaosha vyombo rika masakarabo, unatembea njiani, yaani wewe saa zote ni mtu unayechemka chemka. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukifika nyumbani kwangu Moshi, wazee wana mbwa wawili, watatu, nafikiri watatu au kama sikosea wanne au watatu. Ukiingia pale, yani sikio nikasema mpaka nikauliza, jamani, mbwa mmewapa chanjo? Yani wakiona mtu kule mbali, yani wanaanza kubweka yule mtu, wanaitiaga kama kule barabarani fulani, mtu akijihami. Siku moja nikakosa simu zao hewani, nikapiga kwa baba mkubwa nikamwambia, naomba upeleke simu pale nyumbani, nina jambo la haraka. Akaniambia kule na wale mbwa siendi. Nikamwambia basi kaa hapo nyumba fulani uite. Maana yake wao ni wali, na wakiona kuku wa jirani amekuja wanamfukuza, akifika mpakani wanarudi. Maana yake uishie tu ng'ambo ya kuta zetu. Sasa hao mbwa wa Samueli usiwakubali. Haleluya. Yaani hao wanaonyamaza kimya, unapita tu na kuangalia, wanatikisa tikisa mkia namna hii, hawafai. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Ninaachilia roho ya maombi ndani yako yenye kutikisa anga, yenye kutikisa ardhi, yenye kutikisa wachawi, yenye kutikisa maadui. Kwa kuomba kwako kukalete mabadiliko. Haleluya. Wakija kuzunguka wakute wanapita tu kwa raba saka raba baba. Yeye wakipita kwa raba baba. Yaani wanashangaa kila saa, kila saa, mwisho utashangaa tu kwa watu, oh, naumia, naumia. Kwa sababu iko nguvu. Mwambie mwenzako uanze kubweka kuanzia leo. Acha ububu.
Haleluya. Haleluya. Lakini lazima uwe na macho ili upate kuona. Naomba Mungu kwenye baada ya maombi haya, mchawi akipita kwenye bati lako ashuke hapo. Yaani nataka umrimoti umuone. Alafu unapoona anakuja umrimoti kwa ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, wewe njoo njoo, kwa jina la Yesu. Alafu umlaze chini, pa! Anashuka kwa bati, alafu anasema na kukamata utoke hapo. Akijaribu kupaa na shangaa mabawa kumbe alishavunjika. Alafu unatafuta waandishi wa habari.
Amen.
Unahojiwa ilikuwaje jina lako linaenea Tanzania na BBC na Uingereza, kwamba sifa zako zimeenea duniani. Wewe unafikiri zinakuwaje? Si kama umeelewa. Hivi kwa nini Elia alijulikana? Alimshusha Mungu na akawapiga wale manabii wa Baali. Kwa nini Daudi anasifiwa maelfu yake, Sauli anaambiwa mamia yake? Kwa sababu Daudi aliweza kulipiga Goliati. Oh, pokea sifa za Bwana. Pokea utukufu wa Bwana. Pokea kujulikana kwa njia ya Yesu Kristo. Nisikie, huku duniani wanatafutaga kiki. Sema kiki. Wale polisi wasema wanatafuta kiki kwa pikipiki. Sasa tafuta kiki. Kiki ni hii. Mtu anaibuka tu, anazua jambo. Kuna mtu mmoja ameimba, wanamuita Rose Muhando wa kiume. Alipoimba Injili akaona inamsumbua, hajulikani sana, akajitangaza sana, akaona ni shida. Siku moja akaamua sasa kufanya kitu cha tofauti. Akaenda jukwani kwenye mkutano amevaa Pampers. Pampers peke yake, akaingia kucheza. Sasa leo ukiangalia viewers alionao ni yule aliyevaa Pampers, yule kila mtu anatafuta aliyevaa Pampers. Sasa si za kwetu tuzitafute kiroho jamani. Tusiwe kituko. Haleluya. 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 Kwa kila mtu, hebu tumwangalie nani yule aliyevaa Pampers, yule ndio huyu. I say amevaa Pampers, hana shati, hana suruali, amevaa kiki yake hiyo. Mwambie mwenzako, wewe kiki yako ingia kwenye maombi. Wewe pambana. Kamata jamaa. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa lazima uwe na uwezo wa kubweka. Sema uwezo wa kubweka. Na uwezo wa kuona. Uwe na macho uone ya kiroho. Haleluya. Haleluya. Utukufu wa Bwana utakujilia na kukuzukia. Sasa andika, andika tumalize tuombe. Kuna kitu nisikie tuombe hapa. Andika. Kuna utukufu ulio ndani ya mtu ambao Mungu anauachilia ndani ya mtu. Alafu kuna utukufu ambao Mungu anakuja nao. Okay. Yaani lazima utukufu uakisi utukufu. Ngoja nirudie. Ili sumaku ishike lazima ikutane na chuma. Lakini ukileta sumaku ukaiweka hapa haiwezi kunasa mbao. Kuna watu wakati utukufu wa Mungu unapokuja unakutana na mbao. Hauwezi kucontact hapa. Ngoja niseme tena. Haleluya. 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 Okay. Andika hivi. Nimekula kipengele nimekirukia kidogo, andika. Kuamka kwetu Kuamka kwetu kiroho ndio utukufu wetu. Kuamka kwetu kiroho ndio utukufu wetu. Leo kuna utukufu hapa. Leo kuna utukufu hapa. Haleluya. Kuamka kwetu kiroho ndio nini? Utukufu wetu. Tunapokwisha kuamka, okay, ngoja niseme hivi, andika hivi: utukufu ni mwanga. Utukufu ni mwanga. Kwa hiyo unapoamka kiroho, maana yake inaitwa umeangaza. Nirudie tena. Kama tuko gizani hapa na kuna giza na taa zimezimwa na nje ni giza, kitendo cha kuwasha ile taa mkaweza kuona, basi inafananishwa na kiroho kwamba unapoinuka kiroho kuna mwangaza unatoka ndani yako. Haleluya. Okay. Isaya 60 mstari wa kwanza. Isaya 60 mstari wa kwanza. Inuka uangaze. Inuka uangaze, maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana utakuzukia wewe. Mwanga wa kuzuka kwake. Sasa angalia, wewe kwanza lazima uangaze. Kwa kuna hatua ambazo lazima uchukue wewe. Hello. Okay, sikia. Sikia. Ili ukutane na Mungu sawa sawa, ukutane na utukufu wake vizuri, ni lazima uonyeshe hali ya kumuhitaji. Alafu ukishaonyesha hali ya kumuhitaji, ambayo jana nilisema ni kiu, lakini lazima uonyeshe pia kumtafuta. Haleluya. Ile kiu yako na kuonyesha kumtafuta, huku ndiko kunakoitwa kuzuka kwako. Ngoja Isaya 60, Isaya 60. Anasema ondoka uangaze, sema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ondoka nini? Ondoka nini? Kwa hiyo kumbe wewe unaweza ukaangaza. Haleluya. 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 Ni kwa namna gani umeweka hamu ndani yako? Okay. Biblia inasema wale wana wa Israeli walipokuwa Misri miaka ile 400 hawakuwahi kuwaza kutoka. Ilipofika ndani yao wakaanza kutamani kutoka. Walipoanza kutamani wakaingia kwenye maombi, kiu ya kuhitaji msaada wa Mungu, wakaomba. Biblia inasema kwa kulia, kwa kuomboleza waliomba. Walipoomba Mungu akaona wameinuka sasa, wameamua kuomba. Mungu akamsemesha Musa machungani, akamwambia Musa, nenda kwa wana wa Israeli ukawaambie mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nimekuja, nimekutuma uende ukawaokoe. Haleluya. Waambie nimesikia kilio chao, nimeyaona mateso yao. Yaani hapa naongea wengine ni mbwa bubu. Sasa wewe uliyekuja sasa hivi usione vibaya, tulisoma andiko. Unaweza ukatoka na hilo kaanza kusema alisema Yesu ana mke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Maana yake umekaa tu, watu wakiomba wewe umekaa tu, watu wakimtafuta, hata kama unaomba lakini sio katika mwamko. Unajua kuna tofauti ya kuomba kawaida na kuomba katika mwamko. Mtu anayeomba katika mwamko, tunajua nuru imezuka ndani yake. Pokea nuru ndani yako kwa jina la Yesu. Pokea nuru ndani yako kwa jina la Yesu. Ndio maana akasema kwa lile neno kwamba ile nyota ya asubuhi itakapopambazuka ndani yenu. Pokea mapambazuko. Pokea mapambazuko. Nasema pokea mapambazuko. Haleluya. Haleluya. Hicho ndio cha kwanza. Ngoja niwaambie nini kinachopoteza watu wanakosa mwangaza na utukufu wa Mungu. Ni kwa sababu kiu yao sio Mungu. Narudia tena. Kinachokufanya upoteze mwangaza wa kuzuka kwako, ila kuamka kwako kiroho, ni kwa sababu huna kiu na Mungu. Una kiu na vitu vingine. Ngoja nirudie. Mara nyingi, kwa mfano, ukasema leo kwamba hii semina tutakuwa nayo ya mwezi mzima, na semina hii itazungumza habari ya wasioolewa naenda kuolewa baada ya semina hii. Alafu ukasema wasio na kazi, biashara, mtakuwa matajiri. Hapa pasingetosha. Ama ukasema hii semina kuna miujiza itakuwepo, mtapata na mahindi gunia gunia. Hata mtu ambaye hajawahi kuingia kanisani anakuja. Hello. Hallelujah. Hallelujah. Lakini swali linakuja, kwa nini akawa na kiu na vitu vya ulimwengu? Ni kwa sababu kiu yake ni ya vitu vya ulimwengu. Anatamani vitu vya ulimwengu, kwa hiyo kiu yake imeelekea huko. Ukisema habari za Mungu unampotezea muda. Hello. Hallelujah. Sikia, tuna vijana wengi, wengine hawajaja. Mwambie kesho tunaongea habari ya vijana ambao hawajaoa na kuolewa. Kesho kuna namna utapata namna ya kupata mwenzi, na mpaka ifikapo mwisho wa mwezi kila mmoja atakuwa na mwenzi wake. Nauliza, hapa patatosha? Sema kesho ni maombi, tunataka kuliombea taifa, tuombee na kanisa, tumuombee na mchungaji. Mwingine atakutwa barabarani, mwingine alikutwa barabarani akaulizwa vipi? Anasema hujaenda kanisa? Anasema leo mchungaji alisema hamna ibada, leo ni maombi tu. Haleluya. Haleluya. Onyesha mwamko. Waisraeli ili watoto walipokuwa walionyesha kuamka ndani yao. Ndio maana anasema inuka uangaze. Ngoja niwaambie. Usipokuwa na mwamko, kuna vitu viko ndani yako vitaingia na vitakuua kiroho na kimwili. Sikia. Sikia. Nikikuta mtu amekata tamaa, nikikuta mtu amechoka kimaisha, nilicho nacho ni kuanza kumtengenezea mazingira ya huku kulikoinama huku ndani kuinuke tena. Alafu nikishapatengeneza pakiinuka, sio amepewa pesa, ila amepewa tumaini jipya, anainuka tena. Unashangaa alikuwa hawezi kuomba, anaomba tena. Unashangaa alikuwa haingii ibada, anaingia tena. Unashangaa alikuwa hana changamko, ana changamko tena. Namuuliza mpendwa, ni jana ulikuwa unalia Mungu hajakujibu muda mrefu? Anasema hapana, yani Mungu wangu ni mzuri, hata asiponipa lakini ninachokisikia moyoni. Haleluya. Haleluya. Wewe sio pesa unahitaji, unahitaji kuamka. Nasema unahitaji kuamka.
Sasa anasema inuka wewe uangaze, alafu utukufu wa Bwana utakuja, utakuzukia. Mwanga wa kuangaza kwake utakuja kwako. Haleluya. Uko unamtaka Mungu hapa jioni ya leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Tamani, weka kiu. Ngoja nichukue mfano. Mai kuona labda mtu ametendewa jambo ambalo ulikuwa naona aliomba, alafu akashuhudia vile alivyopita, labda asema nilifunga siku 7 kavu nikamlilia Bwana. Unaweza ukaona mtu ambaye alikuwa afungagi hata siku moja, kwa sababu ya kuvutwa na ile ushuhuda akafunga na akafanikiwa. Okay, nitakupa mfano. Nilikuwa kwa kanisa moja, hali ni ngumu, maisha ni magumu. Mhubiri akaja pale, alikuwa anahubiri, anatumika sana kwa nguvu za Mungu. Akasema alipoitwa na Mungu, kanisani walimdharau, hawakumsikiliza, akiwaambia hata afanye nini hawamuelekei. Siku moja akaenda mlimani akafunga siku 14 bila kula, akaomba siku mpaka siku ya 7, Bwana amenyamaza. Ile ilipofika siku ya 10 akaona sasa ili isiwe tabu, kuna vimnyama fulani vinachimba chimba mashimo kule, akakatakata majani, akaja nayo, akaingia kule kwenye kale kashimo, alafu akaweka majani juu kwamba nikifa basi niishie huko. Akakaa kwenye shimo ile, asema akakaa mchana na usiku. Ile alfajiri yake siku ya 14 sasa alfajiri ndio Bwana anasema naye. Anasema Bwana akamwambia, nimekuita 1, 2, 3, ufanye hivi na neno lako litakuwa hivi. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Yaani hiyo ndio injili yako. Yesu anaokoa, Yesu anafanyaje? Anaponya. Haleluya. Akatoka na hiyo. Alipofika kanisani hawamuelewi, anawambia na ujumbe, hawakumuelewa. Akaenda kwa mwenyekiti wa kijiji, kaambia mwenyekiti, sikia, nilikuwa mlimani naomba, nilikuwa na mfungo wa siku 14, Bwana amesema na mimi, kwa hiyo kuna jambo nataka niseme na wananchi, ujumbe kutoka kwa Bwana, kama unaweza ukawaita. Ikapigwa mbiu, wala mwenyekiti hakuhoji nini wanachotaka. Wanasema siku hiyo watu wa kijiji walitoka wengi kuliko siku zote waliwahi kuitwa. Kulikuwa na mwamko wa ajabu. Wakatoka nafikiri karibia kijiji chote kwenda kumsikiliza mwenyekiti. Amekuja huko amechoka, akapanda kwenye meza sasa, maana watu ni wengi, hata mwenyekiti alishangaa. Kaambiwa sasa panda mezani. Unajua alipanda mezani akaanza kusema, kwanza mwenyekiti asema, mtu aliye mkutano huu nimewaita kwa kuna mtu ambaye ametumwa na Mungu. Watu ndio hii sasa, ambaye Mungu amesema naye, kwa hiyo tunataka tumsikilize, ana ujumbe. Amemaliza, kamkaribisha. Kasimama pale tu akamshukuru Mungu. Hakukuwa na pambio kwa sababu wanasifa hawapo, maana wa kanisani hawamuelewi, na kama walikuja, walikuja kama wanakijiji, nao wanashangaa wamemchukua huyu kichaa aliyekuwa amefunga juzi. Haleluya. Alichoanza kusema tu akisema, Yesu Mungu amenituma, nilikuwa na siku 14 za kufunga, Bwana akaniambia niwaambie kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Wakiwa kule wakaanza kudondoka mapepo, wenye magongo wakaanza kuruka na magongo yake, wakashangaa miujiza mingi, asiyesikia naye amerukaruka, nasikia. Kukawa na taharuki, miujiza ikafanyika mingi kanisani, wanakuja kusikia baadaye, sifa za mtu zimeenea kijiji kizima na mtaa. Sasa Mungu amemuita kutoka hapo akafanya kazi ya Mungu, na leo ni mtumishi mkubwa na anatumika kwa viwango. Haleluya. Nilipopata lile neno na mimi nikasema, Mungu, hii majaribu na mimi naenda kufunga. Na mimi nikapiga ya kwanza, Mungu usiposema na mimi hivyo nitaendelea mpaka nife. Kapiga ya pili, Mungu amenyamaza. Ya tatu, ya nne, Kavu, sijanywa maji wala kumeza mate. Haleluya. 5 ya sita, ile ya sita nimeanza kwanza. Hapo nyuma nilikuwa na maombi ya kufunga funga siku 3 kavu na hivyo, kwa nilikuwa sina kitu, kwa tumbo limeanza kurudi huku. Yaani ukiweka maji hapa yanakaa. Ya sita hiyo usiku wa saa 9 niko kwenye korido, nikaona kuna malaika wamekuja, alafu wakaniletea vitu fulani, wanasema hii ni mana. Niligombana nao, nikamwambia mimi sikuwa na shida ya mana, nilikuwa nataka kujua hatima yangu. Haleluya. Na nikaamka nikamwambia Mungu, kwa nini unifanyie hivi? Mimi sijakuomba mana. Alafu niliona kama nimekula, yani nilijisikia vibaya kama mtu aliyekula kabisa, nilisikia kutiwa nguvu. Mimi nikasema hapana. Ile siku ya 7 saa 4 asubuhi kwa ile kanisa hapa pamekatwa hivi, alafu hapa katikati hapa kuna kisima cha kubatizia. Kama nimelala pale, maana unalala sakafuni baridi ile. Ndo nikaona kwenye ukuta pembeni mlango umefunguka. Wow. Sasa mbona palikuwa hapana mlango, umetokea wapi? Nikaona mwanga mkali umenipiga, yani kama zaidi ya ile mtu anapopiga nini, ana flash ile ya kupiga picha usiku. Unajua usiku taa ile ikatokea hapo. Ndo anaanza kuniambia maisha yangu, huduma itakuwaje, mambo ya mbeleni. Yesu alitokea hapo. Sio huyu utamwangalia kwenye video, ni wa tofauti sana. Haleluya. Baada ya kushikia akanieleza, nikawa na amani. Mimi sikusubiri jioni, nikarudi nyumbani, kaenda kupata kauji, nikaendelea. Kwa hiyo aliyenisababisha ni yule aliyeshuhudia. Haleluya. Nilikuwa kawaida na shida yangu hivyo, na baada ya hapo ndio nilianza kuona mwelekeo. Hivi wewe, hebu niambie, wewe umekaa hapa, shida unayo, mambo mengi ya kuombea unayo, ukiambiwa hata funga ufungaji, wewe una mwamko wewe? Wewe muulize mwenzako, wewe ni bubu au hello? Sasa kama ubweki ni nini? Ni bubu. Uko hapa mambo yanaingiliana tu yapo, lakini na wewe uko tu. Mpendwa, omba basi, twende tukaombe, tufunge. Ah, nimechoka. Watu wanaomba, wewe umelala. Hutakaa ufanikiwe mpaka uamke. Inuka, jivike nguvu zako. Inuka, jivike nguvu zako. Haleluya. Namba 2 ndio hii ya mwisho, kwamba Yesu unapoamka sasa, unapoamsha kiu, Mungu anakuvika utukufu, anakuangazia na utukufu wake. Yaani yeye anakusubiri wewe uamke. Kuna siku utapania utatoka, hata kama ni leo, ukipania utatoka.
Amen.
Lakini lazima uamke.
Amen.
Haji tu amka. Ukiamka wewe, utukufu wake unakuja sasa.
Amen.
Ukiongeza bidii ya kumtafuta Mungu, Mungu naye anaongeza bidii ya kukupata.
Amen.
Haleluya. Ukipunguza bidii ya kumfuata Mungu, Mungu naye anarudi nyuma. Anasema hivi, ukinirudia nitakurudia, ukiniacha nitakuacha. Hello. Hitaji ulilonalo unahitaji uamshe tumaini jipya.
Amen.
Umekata tamaa, wewe umekuwa mbwa bubu.
Amina.
Mbona hamnielewi? Haleluya. Haleluya. Rudia tena Isaya 56. Walinzi wake ni vipofu. Sema wote, walinzi wake ni vipofu. Wote pia hawana maarifa.
Wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Wewe unayependa penda usingizi, unalalalala hata saa ya maombi uamkagi usiku, wewe ni mbwa bubu.
Amen.
Mpaka upone leo ndio utaitwa mbwa bubu. Haleluya, haleluya! Uwe mlinzi unayeona. Wangapi wanataka kuamsha mioyo yao ili Bwana wasikie? Uko tayari? Hivyo usema amka wewe ufufuke katika wafu. Haleluya. Wewe uliyekufa ufufuke katika nini? No? Simama. Utukufu wa Bwana uko hapa. Utajiri wa mataifa utakuwasilia, lakini lazima wewe kwanza. Haleluya. Biblia inasema Mungu aliposema na Zerubabeli, akasema naye Zerubabeli akawa tayari kujenga nyumba, Mungu akaiamsha roho ya Zerubabeli. Lakini mwanzo Zerubabeli alikuwa amelala. Ilikuwa lazima akubali. Hebu inua mkono juu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno la utukufu. Utukufu wako ukija kwangu, nitakuwa sifa duniani, nitajulikana kwa ajili ya jina lako. Watumishi wowote ambao waliuona utukufu wako, walitikisa dunia, mataifa waliogopa, wakasema miungu hawa wana nguvu, Mungu wao anatisha. Mungu wangu, nafsi yangu inakutamani, roho yangu inakuonea kiu. Jioni ya leo na utamani utukufu wako, maana ulienda kwa wana wa Israeli ukasema kila mwenye moyo wa kupenda, maana yake utukufu wako anayeuhitaji, ukatoa maelekezo na wewe ukashuka kwao, wakakuona Bwana, wakala na kunywa. Nimechoka kuomba bila madhihirisho, nimechoka kuomba bila kukuona. Yesu, naomba jioni ya leo ukakutane nami. Naomba jioni ya leo ukayaguse maisha yangu. Yesu, nakutamani, nakuhitaji. Uliposema nitafuteni uso, nimesema Bwana, uso wako nitautafuta. Niende kwa nani ila kwako Bwana? Nimekukimbilia wewe, nafsi yangu inakutaka wewe, nafsi yangu inakutamani. Bwana, usipokuwa pamoja nami, usipokuja ndani yangu, mimi siwezi lolote. Ili Eliya atukuzwe ni mpaka uliposhuka na Mungu ukajijulisha juu ndani ya Eliya. Mungu wangu, jitukuze kupitia mimi kwa ajili ya jina lako, wasikutukane tena, wasitukane wokovu tena, wasitukane hali yangu kimaisha tena. Yesu, ninatamani sasa, nimeamka moyoni mwangu kukata tamaa kuwe mbali nami, ugumu wa maombi uondoke kwangu. Siwezi kuacha kuomba wakati ninakuhitaji. Yesu, fungua Fungua kinywa changu kipate kunena sasa, kipate kuomba sasa. Nataka kukutana nawe, maana imeandikwa, utakwenda na kuniomba nami nitaonekana utakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Na mimi kwa moyo wote ninaamka leo. Nafsi yangu inuka tena, Bwana ni msaada wako. Nafsi yangu inuka tena, Bwana ni kimbilio lako. Nafsi yangu amka tena, acha kukata tamaa, bado Mungu wako hajashindwa. Nafsi yangu usiiname, Bwana amenikumbuka, Bwana amekukumbuka nafsi. Leo ni siku yako, leo ni siku ya wokovu, leo ni siku ya ushindi, leo ni siku ya uponyaji, leo ni siku ya pumziko. Nafsi yangu amka, nguvu za Mungu amka ndani yangu tena, amka ndani yangu tena, nguvu za Mungu amka ndani yangu tena, bubujiko amka ndani yangu tena, lugha za Roho Mtakatifu amka ndani yangu tena, ushindi moyoni amka ndani yangu tena, amka ndani yangu tena, Roho wa Bwana amka ndani yangu, amka ndani yangu, fufuka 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 ndani yangu. Amka, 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 amka. Roho wa nguvu zangu, rapita barakate rikamakarapako ikikiyamantarabobobo yeketemahnarabo yakatamasakarabo. Amka mwana, Bwana na kuangazia leo na utukufu wake. Ameahidi uko mahali hapa, utukufu wake unakwenda kushuka, atukuzwe, afanye mambo makubwa na zaidi ya yale tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi. Nguvu zake ziamke, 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 ziamke ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako. Rama sakarabo, kuna nguvu ziko hapa, kuna nguvu zinatembea mahali hapa, kuna uweza uko mahali hapa. Amka, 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 amka! Kuna ufufuo, kuna ufufuo, kuna ufufuo. Amka, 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 amka! Karapakosaya, huo usingizi wa kiroho, huo usingizi wa kiroho, umelala vya kutosha. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, amsha, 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 amsha. Amsha, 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 amsha. Roho Mtakatifu, amsha mioyo, amsha mioyo, amsha mioyo, amsha mioyo, amsha mioyo, amsha mioyo iliyokata tamaa, amsha, amsha, rapa pa pa pa, raba ba ba ba, manda raba, rikakara, manta raba bos. Ndio, ndio. Leo ni siku ya nguvu zako. Leo ni siku ya utukufu wa Bwana. Raba koria mantaraba bobobo, ikandarama kakaraba bobobo, ikakara paparia karamanda, ikandarabo, ikakaramantarabo. Weka kiu yako kwa Bwana, weka kiu yako kwa Bwana, weka kiu yako kwa Bwana, weka kiu yako kwa Bwana. Rapa kosanda, rapa kosira, rapa kosara, rika kasira, rika kasira, rima kasanda, rika kasanda, raba borokoria, rika kasanda, rika masaya baraba, rika Ndio, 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 ndio. Yes, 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 yes. Rapapa, rapapa, rababa, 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 raba, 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 raba. Rika paleka kasakaraba, rika kakarapa pa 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 pa. Amka ndani yako. Fufuka, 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 fufuka ndani yako sasa. Fufuka ndani yako sasa. Fufuka ndani yako sasa. Fufuka ndani yako sasa. Saa ya ufufuo, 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 saa ya ufufuo. Yamakarapapa, rapakosanda, rabakosanda, rikakasanda, rikakakarapoposa, mantarabo, wekania, wekania, wekania. Bwana anakuhamisha mahali, Yesu anakuhamisha mahali. Kuna mahali umeshakutana na Bwana, maana upo mahali pasipo nafasi. Rakasaya, kuna mwangaza, lazima uangaze ndani yako. Rapapapapa. Andorababa, rikakarababa, rikakaramangori, rapakokoriababa, rikakarapakoriaba, rikakarapapapapa, rikandarappapaparia, rikandarappapaparia, rikakaramakoria baba. Mwangaza, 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 mwangaza. Wakufunguliwa kwako, wakufunguliwa kwako, wakufunguliwa kwako. Ndio, nasika ripasa, ndio, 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 ndio. Nguvu, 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 utukufu, utukufu, utukufu wa Bwana, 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 utukufu wa Bwana. Ufungue ndani yako. Funguka, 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 funguka. Utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana. Yes. Rapa kusana, rapa kusira, rapa kusana, rapa kusaya. Funguka leo. Utukufu wa Bwana, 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 utukufu wa Bwana. Ukufungua leo. Utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana. Funguka. Rapo kushika, rika paria kusanda, rika makorapasa, rika paria kokosanda, rika maria. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rika paria kokosaya, rika karapa kosanda, rika masakarabo, rika karapa koria, rika makarapa pasaya, rika karapa papasaya. Funguka leo, funguka leo. Kila kifungo kilichojificha kwenye mwili wako leo, kila pepo iliyojificha kwenye nafsi, toka, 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 toka kwenye nafsi yake, kwenye nafsi yake, nafsi yake. Rapa kusanda, rapa kusanda, rapa kusaya. Utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana. Pepo toka, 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 toka kwenye tumbo lake, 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 toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Utukufu wa Bwana, rapa kusaya, funguka leo, funguka leo, funguka leo, funguka leo, funguka leo, funguka leo, pepo toka, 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 toka. Achia, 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 achia maisha yake, achia maisha yake. Napiga utukufu wa Bwana uko mahali hapa, utukufu wa Bwana uko mahali Ni saa ya Bwana, ni saa ya Bwana kufanya operation. Utukufu wake, utukufu utukufu wake, utukufu wake, utukufu wake, utukufu wake, utukufu wake, utukufu wake, utukufu wake umeshuka, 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 umeshuka. Rapa baba, rapa baba, raka kaka, rapa, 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 rapa. Mapepo, achia, achia maisha ya dada, achia maisha ya dada. Moto kwenye hicho kiti, moto kwenye hicho kiti, moto kwenye hicho kiti, moto umewaka, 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 moto umewaka. Toka ndani yake, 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 toka ndani yake. Fire! Utukufu wa Bwana ni moto. Yes, utukufu wa Bwana ni moto. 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 Yes, mmemtumikisha vya kutosha. Mmemtumikisha vya kutosha. Leo mnarudisha hiyo nyota, mnarudisha hiyo nyota, mnarudisha hiyo nyota, mnarudisha hiyo nyota. Fire! Fire! Rapokoshea, rapakoshea, rikaparia, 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 rikaparia sasa, rikamasanda yabo. Tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Mando rika sanda, rikakoria babo, rikamantoria babo, rimaya saka, rapakorika kasa, rikaparia kokosa, rimantoria babo, rikaparia kokosa, rikikilia mantorabo, rapakoria mantoria babo, mendarabo. Endelea kuomba maombi ya Bwana, utukufu wa Bwana. Wewe tamani utukufu wa Bwana. Kazi yake mojawapo ni kufungua maisha yako. Rapokosia, wale msiwatulize, shughulika nao mpaka wakae sawa. Rika masaka rabo, rika mayasa karabo, lama saika, rika mayasa karabo, rika mayasa karabo, rika pale papa giza ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu, funguka, funguka kwa jina la Yesu, funguka, funguka. Ilo giza, ilo giza, ilo giza liondoke ndani yako, liondoke ndani yako. Funguka, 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 funguka. Ndio, ndio, funguka, ndio, ndio. Pepo, pepo, saa ya mwisho, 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 kutesa nafsi yako. Fire, fire, toka, toka ndani yake, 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 toka ndani yake. Kwa mara ya kwanza moto, mara ya pili moto, mara ya tatu moto, mara ya nne moto, mara ya tano moto, mara ya sita moto, mara ya saba funguka. Rapo kosanda, uwe huru. Robo koshanda, rikabakosanda, rapakoshikiliapo, rekete masaka rabolos, rimaya saka rabolos, rakakakarabababa, rabababababa, rekerebobobo sanda. Yamasaka rabo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rabo koshike rabo, ribo shatama. Leketeke sekete. Rikamandoria babo. Rikikiria babo. Ya yo shatama sike ya yo. Rikamayasaka. Rapa yakoramando rabo. Rimando riabo.
Rapakoria babo. Rekaparia. Rekikiria mandarabo. Endelea kuita utukufu wa Bwana, usiwashangae watu. Wao wanamaliza vifungo vyao. Endelea kuita utukufu wa Bwana. Endelea kuita utukufu wa Bwana. Rapakosaya. Kila mkataba uliofungwa ndani ya binti huyo, kila mkataba uliofungwa ndani ya binti huyo, utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana umeshuka, umeshuka. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 saa yako, saa yako ya kuwekwa huru, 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 saa yako ya kuwekwa huru. Nguvu za giza, mapepo mlioshika mishipa ya kichwa na waona, toka, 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 toka kwenye mishipa yake, toka kwenye akili yake, toka kwenye nafsi yake, nguvu za kichawi, toka, achia binti huyo, achia maisha yake, achia maisha yake kwa damu ya Yesu. Funguka, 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 funguka. Rapokoshira ramakosaya likabashanda. Mmoja endelea kuomba kwa ajili ya tumbo la huyu. Kuna vitu Bwana anafanya ndani ya hilo tumbo. Rabo koshikiriamando rimanto rabo rikikiriababo lerelebo rikapalasia likakarabo riamasakarabo rikikiриababo. Hilo giza, hilo giza, hilo giza, hilo giza, toka ndani ya vitu, toka ndani ya vitu, giza, giza, ondoka ndani ya maisha ya vitu, ondoka giza, giza, ondoka ndani ya vitu, ndani ya vitu. Mara ya kwanza toka, mara ya pili ondoka, mara ya tatu utukufu wa Bwana. Marakasi, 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 rapokosaya. Yes, funguka, funguka, funguka katika jina la Yesu. Pokea uhuru. Elekeza mikono, sema kwa damu ya Yesu tunamtoa huyu binti gizani, tunamuingiza nuruni.
Kwa damu ya Yesu
Hilo giza kwenye nafsi yake tunaliondoa sasa katika damu ya Yesu. Nafsi yake funguka, funguka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Uwe huru katika jina la Yesu. Ndio kusema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Yesu, nimeukinga utukufu wako.
Nimeukinga utukufu wako.
Naomba neema yako initawale, inishike.
Naomba neema initawale, Inishike.
Neema yako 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 initawale, inishike katika jina la Yesu.
Neema yako initawale, Inishike. Katika jina la Yesu.
Utukufu wako sasa uje ndani yangu, uje ndani yangu.
Wako sasa uje ndani yangu, uje ndani yangu.
Karibu Yesu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
Leta utukufu wa Mungu ndani yangu, wa Mungu ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu napokea utukufu katika jina la Yesu. Hebu kuachilia, omba huo utukufu, omba huo utukufu, endelea kuomba huo utukufu. Rabo kosanda rimando rabo rikikiria babo ramanto rabo rikikiria babo rapalika shata lekete masaka rabo rimanto rabo bobo rabayanto rabo bo yaseke lerimando rabo bo rikamando rabo bo rikikaramando rikamanto rabo rikiria babo Rikandarababo, rikitiamandarabo. Kuna giza linapambana na maisha ya watu. Ramasaikarabo, rimantoria babo, rikikiria babo. Sogea, sogea, sogea. Hii ni siku yako, hii ni siku yako. Rabo ya sakarabo, rapakoria babo, rikikiria babo, rimantorabo, rikatamasakarabo, rikakarapariakoshana, ramandoria babo, rikakarapariakokorianda, rimandoria babo, mandoria babo. Kuna watu nasikia Bwana anataka kufanya kitu kwa ajili ya utukufu huu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rabakoria shaka njoo wewe, rabakoshanda rikiria babo, rikaparia kokosa, ramantaria babo, rakatamasaka rabo, rikatamasanda rabo, rema ya saka rabo yando rabo, rikandarabo. Endeleeni kuomba kwa ajili yake, bado hajafunguka, bado hajafunguka. Endeleeni kuachilia moto. Rikama ya saka rabo, sogea mbele, rapakotarabo, remakaraka kama saka ramantaria mantarabo robo sanda rimandoria babo, rimantoria babo. Nasikia Bwana akisema utukufu wake unaenda kuongezeka mara saba. Utukufu wake unaenda kuongezeka mara saba. Kwa kama na wewe uko kwenye vita fulani, wewe njoo. Una vita fulani, unataka utukufu uliozidi, njoo.
Naye neno
Hasa yule ambaye umeota ndoto ambazo sio nzuri.
huyo mwanzo alikuwepo Mungu,
Rapo koshika rabo, rapa koshira rabo, rikandarama ntoria rabo, rikamenta rabo rosa, rikamande reza.
huyo yeye katika chochote. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, unayeishi.
Moto, moto, kamata mikono, fire, fire, moto lao, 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 moto, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, unayeishi.
Yes, fire! Roho Mtakatifu moto, Roho Mtakatifu moto, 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 moto. Kwa jina la Yesu, funguka. Kwa jina la Yesu. Rapakoshira, rapakoshira, rapakoshira.